Wakenya walijitokeza kwa wingi kupiga kura, ila baadhi ya wapiga kura walikumbwa na changamoto za kujitambulisha kupitia mitambo ya KIEMS. Tatizo hilo likikumba zaidi wakongwe. Licha ya mchakato wa kupiga kura kuwa shwari katika vituo mbalimbali vya kupigia kura katika kaunti ya Kiambu, baadhi ya wapiga kura wamezuiliwa kufanya hivyo baada ya majina yao kukosekana kwenye mashine za KIEMS kit. Esther Wangare Ngugi mwenye umri wa miaka 80 ni mmoja wao, japo alipiga kura katika kituo hiki cha shule ya msingi ya Mutomo, Gatundu Kusini mwaka 2017.
Na nikiingia kule nikaambiwa jina yangu haionekani, na nikaambiwa na mimi napigianga kura hapa, hata hii kura yangu inaandikwa hapa Mutomo Primary. Mimi napiga kura hapa Mutomo. Hata ukiangalia hii nini, hii kitambulisho yangu ilikuwa na ile muhuri inapigwa kwa kitambulisho. Sasa nikaambiwa ati sina, ati sijaonekana.
Tatizo kama hilo lilishuhudiwa katika shule ya msingi ya Indangalasia, Matungu, magharibi mwa Kenya. Mgombea urais George Wajackoya wa chama cha Roots alitatizika.
I am pained, but what can I do? I've done my campaigns in the entire country. I never got anything. No Kenyan threw any stone at me. So they had hope in me. But then now the system is just stealing away that hope.
Slowly, slowly. Take your time.
Hata hivyo, Wajackoya alibahatika baada ya IEBC kuamrisha sajili ya daftari itumike. Katika kaunti ya Nyeri, shangazi la mgombea mwenza wa urais Rigathi Gachagua alihangaika kwa muda, kifaa cha KIEMS kilifeli mara kadhaa. Baadaye alibahatika kutambuliwa kwa njia ya picha. Matatizo ya vifaa vya KIEMS yaliibua wasiwasi kwa baadhi ya Wakenya na vyama vya kisiasa. Muungano wa Azimio ulitaka IEBC itoe maelezo kuhusu utambulisho wa wapiga kura vifaa hivyo vikifeli.
The Commission has therefore authorized the use of the manual register in Makueni County, that is Kibwezi West constituency, for 84 polling stations.
Hiyo jana, mahakama ya rufaa iliamua kuwa njia ya elektroniki itumike, nayo sajili ya daftari itumike tu mitambo ya KIEMS itakapofeli. Giverson Maina, K24, Nairobi.